Kama dunia ningeumba mimi, ningeakata matatizo, oh. Ningewapa wote wasitamani kuwe na furaha isiyo na likizo. Labda wenye matatizo singekwepo kwenye hii dunia, lakini leo wajane walemavu wamejaa, tunaishi nao. Kuna yatima, wazee walokosa ndugu zao, tunaishi nao. Usijisahau, wachangie wasiojiweza, usijisahau, tunaishi, usijisahau.
Wa serikali ya kijiji cha Njomlole, uje utukaribishe hapa na umwinue mtumishi wa Mungu ambaye umemwandaa au yeyote ambaye yuko hapa kwa ajili ya kufungua shughuli hii kwa sala. Na unapokuja unakuja hapa nilipo. Karibu mwenyekiti. Lakini niwakumbushe kwamba wakati mwenyekiti anakuja tuko live kupitia Uplands FM. Kwa hiyo kama umeleta michango, wale watu ambao wako nyumbani watasikia kupitia hapa, sawa sawa, na watasikia zaidi kupitia Uplands FM. Wewe umewakilisha ila wale watu wako watatusikiliza pia, na natumaini pia kwa sababu ni utaratibu wa wasikilizaji, muda huu watakuwa wametega sikio, wanataka kufahamu kinachoendelea hapa Njomlole, kata ya Uwemba. Karibu mwenyekiti. Samahani mwenyekiti, tuko live. Kwa hiyo unapozungumza, zungumza na wananchi wasikie, kwa sababu hiki kitu unazungumza na hawa, lakini unazungumza na Watanzania.
Ya Kamwene, habari ya siku. Wageni poleni na safari. Karibuni sana. Kwa jina naitwa Laine Imanga, ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji Njomlole. Sitakuwa na mengi ya kuongea, kama tulivyokuwa tunapata taarifa kwa vitongoji, kwa wajumbe mbalimbali kwamba leo kutakuwa na tukio hapa na wenzetu tunaishi nao wanakuja kututembelea kwa ajili ya tatizo la mtoto wetu Priska na mama yetu Christina Njereka. Kwa hiyo nadhani hata wengine walikuwa wanasikia kwenye vyombo vya habari, si ndio hiyo jamani? Kwa hiyo naona tukio lenyewe ndio tayari wenzetu wamefika, tutasikia wanaongea nini, wanatusaidieje. Sawa jamani, kama walivyosema, tunaomba ni utulivu tu. Sawa jamani, asante. Nimkaribishe mtumishi wa dhehebu lolote lile aweze kutusaidia kutuongozea kikao chetu hiki. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Wasalamu alaikum. Takbir. Haya, tukisema takbiri manake Allah, Allah, Allah akbar. Haya, naitwa mwinjilisti Fred Ndelwa. Kwanza kabisa kabla ya kufungua kwa sala nipende kuwapongeza sana Radio Uplands kwa huduma nzuri na ya kimungu ambayo wanaifanya katika kuwahudumia wagonjwa. Hebu Radio Uplands tuipongeze kwa mazito mengi mengi. Asante na wale wadau wanaochangia pamoja na wote mliofika hapa tujipongeze. Mimi ni msomaji wa Biblia na ni msomaji wa Qur'ani. Lakini katika vitu vyote ambavyo Mungu amevieleza kwenye Qur'ani na kwenye Biblia ni matendo ya huruma. Matendo ya huruma ni ibada. Unapokuwa wewe unataka baraka, lazima uwe mtoaji. Na unapotoa Mungu anakuheshimu. Kwa hiyo ninyi mlioacha mali zenu, mlioacha majukumu yenu kuja mahali hapa kumsapoti mama yetu ambaye anaumwa na mtoto, Mungu atawabariki, hata waacha kabisa. Na niombe sasa utulivu, tufanye sana. Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni, wewe ni Mungu, hakuna Mungu kama wewe. Tunakushukuru sana kwamba siku ya leo ni wewe uliyeipa kibali kwamba tuwepo katika mazingira haya. Asante Mungu kwa sababu umetukubali kabisa, umetusafirisha salama. Wengi wametoka sehemu mbalimbali, tumefika hapa salama na tupo tayari kwa maana ya huduma. Baba, tunakuomba ukatusaidie. Baba, tunakuomba ukatutangulie. Kipekee waratibu wetu, viongozi wa redio, na waweka mikononi mwako, na wote waliokusanyika hapa Baba, tunajiweka mikononi mwako. Ratiba nzima ambayo iko hapa Baba, ukasimame mwenyewe, adui asipate nafasi kabisa. Naifungua kongamano hili, nafungua hii harambee ya kuchangia mgonjwa katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Wote tuseme amina.
Sawa, tunashukuru sana, tunaishi nao.
Usimwache mnyonge, mshike mkono, upendo uendelee.
Mbona kama nyinyi ndio wanyonge sasa? Yaani nyinyi ndio wanyonge wenyewe, si ndio? Tumekuja kuwashika mkono wanyonge, lakini tunakuja kinyonge. Tunaishi nao.
Usimwache mnyonge, mshike mkono, upendo uendelee.
Sawa, mimi nakushukuru sana mtumishi wa Mungu, na kushukuru pia mwenyekiti, na sina mengi ya kuzungumza zaidi. Tunaomba hili jambo ambalo mmetuombea lifanikiwe kwa ufanisi mkubwa. Sasa mwenyekiti, naomba nikuinue tena uje ufanye utambulisho kwa wale wageni wako na wadau wako ambao uliwaalika waje kushiriki na sisi kwenye kampeni hii. Karibu.
Asante. Jamani, habari za muda? Basi bila kupoteza muda niwainue kwanza wajumbe wangu wote wa serikali ya kijiji, mikono juu. Wajumbe wa serikali ya kijiji pamoja na vitongoji, mmefanya kazi nzuri sana. Baada hapo ni wainue kamati ya siasa walipo, kuanzia mheshimiwa diwani viti maalum ulipo, katibu wa chama kata. Asante. Pia kulikuwa na wageni ambao tuliwapa zile barua kwamba ni wadau wetu wa kijijini hapa walipo, naomba wapunge mkono jamani. Asante. Upo peke yako mdau kijijini hapa. Asante. Vile vile nimkaribishe mtendaji. Mtendaji wangu tunapambana naye kazi, upunge mkono, pengine hawakujua wengine. Asante. Nipo na huyu tunajali, naomba ulipo upunge mkono, tupo pamoja na shughuli hii. Sitakuwa na mengi sana. Vile vile niwakaribishe wageni wote mliosogea hapa. Asante.
Asante mwenyekiti, na tumai sasa tumekwisha kufahamiana, si ndio? Na mimi naomba watangazaji wa Uplands FM wote tusogee hapa afu nitambulishe mmoja mmoja ili tumalize shughuli. Lakini nianze na mratibu wa kampeni Fikirini Ngailo, yanasikika kwenye kipindi cha Mapito Yangu saa 4 mpaka saa 6 usiku kila siku Jumatatu hadi Alhamis, na Sayari ya Upako Jumapili saa 12 asubuhi mpaka saa 4 asubuhi. Ndugu zangu wa Njomlole, naomba mtulie kidogo na waheshimu sana, ila mkitaka na mimi niheshimu, tuheshimiane. Sawa sawa? Yani hatuna vifaa nilisema toka mwanzo. Kwa hiyo nyinyi mnavyoongea maana yake sasa mnataka kushindana na sauti ya kwangu ambayo ni ndogo. Sawa?
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tumsifu Yesu Kristo. Kama nilivyotambulishwa, jina langu ni Fikirini Benjamin Ngailo, maarufu kama Maskini Jeuri. Asante.
Huyu ndio mratibu wetu wa kampeni ya Tunaishi Nao. Naomba nikulete Innocent Nzota, voice over wa Uplands FM, lakini anasikika kwenye kipindi cha Asubuhi Leo saa 12 mpaka saa 4 asubuhi. Anatusomea taarifa ya habari ya saa 1 usiku. Wananjomlole wakuone na wanaotusikiliza watambue uwepo wako hapa. Naomba nikulete pia mwandishi wa habari wa Uplands FM Gebo Gabriel Elias Kilamlia. Anasikika zaidi kwenye dawati la habari na ndio ambaye anatusogezea matukio yote ya mkoa wa Njombe kwenye safari ya malezi, ndiye baba shujaa. Naomba nikulete Shirazi George maarufu kama Masai Mtukazi, anasikika kwenye kipindi cha Asubuhi Leo saa 12 mpaka saa 4, kipindi cha The Bench saa 10 mpaka saa 1, Flashback Jumamosi mchana, anasikika kwenye Kali za Kale na ana mambo mengi kweli kweli, ila hapa ndio ambaye anatusaidia kutulinki sisi na studio ili tuweze kusikika hewani. Tuwapungie mkono wanajomlole. Naomba nikulete Jacob Sulia, sauti ya mamlaka. Yeye anasikika kwenye kipindi cha Night Show kila siku kuanzia majira ya saa 6 mpaka saa 12 asubuhi. Sisi kule kwetu tunaita Wizara ya Ulinzi Shirikishi, na huyo hapa ndio sauti ya mamlaka zaidi, yuko kwenye dawati la habari. Sasa naomba nikulete Vitalia Henry, mtangazaji wa Uplands FM, anasikika zaidi kwenye kipindi cha The Bench kila siku saa 10 mpaka saa 1. Mama Shujaa kwenye safari ya malezi kila siku za Ijumaa, na anasikika pia kwenye kipindi cha Weekend Pause Jumamosi saa 10 mpaka saa 1 usiku. Mmeshangaa kwenye Mama Shujaa au ni nini?
Mama shujaa. Okay. Sawa sawa, wapungie mkono wana Njomlole.
Kamwene.
Shida ni kwamba vijana wa hovyo tumezoea ukisema mama, yani ni mama fulani hivi wa makamu. Sawa sawa eh? Naomba nikulete Beata Yosam. Huyu ni katibu wa Tunaishi Nao, lakini anasikika kwenye kipindi cha asubuhi leo saa 12 mpaka saa 4, anatusomea habari saa 1, na yupo kwenye kipindi cha Mwanamke Jasiri, anasikika kwenye Jahazi la Pwani Jumapili saa 10 mpaka saa 1. Wapungie mkono. Naomba sasa nikutambulishe Nimrod Mgoe maarufu kama Gito Bwaksi. Yeye anasikika zaidi kwenye kipindi cha Extra Flavor ni saa 7 mpaka saa 10, na anasikika zaidi kwenye kipindi cha Ladha ya Kusini Jumamosi saa 4 mpaka saa 7. Anasikika kwenye Sunday Special siku ya Jumapili saa 4 mpaka saa 7, Crazy Furahi Day na Bumper to Bumper. Gito Bwax, wapungie mkono wana Njomlole. Ndo kawaida yake, mnisamehe. Yaani watu kama hawa na kwetu wapo. Zamani nilikuwa ni mimi nikamwachia yeye. Sawa, naomba nimtambulishe DJ Luka Show. Hapa yuko kama eneo la watu wa digital ambao wanatusaidia maudhui yetu kwenda mitandaoni kwa maana ya Instagram, Facebook, X pamoja na YouTube. Lakini ndiye msimamizi mkuu wa mziki pale Uplands FM, na zaidi anasikika kwenye vipindi vingi sana akiwa kama DJ. Jina lake ni Luka Mgaya. Wapungie mkono tafadhali.
Nebakamwene.
Sasa naomba nikulete mtu wa digital. Ninaposema digital, haya ni masuala ya mitandao. Tunavyokuwa hapa, kila kitu kinaonekana kwenye mitandao yetu ya kijamii. Nazungumzia Facebook, Instagram, YouTube, kote huko ukienda kinachoendelea hapa kipo, na hata kilichofanyika nyuma kipo, na matukio yetu ya redioni yapo. Anaitwa Benedicto Akley. Wapungie mkono tafadhali. Sina hakika kama kuna mtangazaji wa Uplands nimemsahau zaidi ya mimi mwenyewe, si ndio? Mimi naitwa Elia Chungwa, ni mtangazaji wa Uplands FM na ni meneja wa vipindi na maudhui wa Uplands. Hapa nipo kama mwenyekiti wa kampeni ya Tunaishi Nao msimu huu wa 6. Sawa sawa. Wamesema nipunge mkono, mlianza kunisikia toka mwanzo kabisa. Haina haja. Mtu mwenyewe mfupi, mikono nitapunga ifike wapi? Hapa kwenyewe kwenye bango naingia mara mbili. Zaidi nasikika kwenye vipindi vya michezo. Sports Power ni saa 4 mpaka saa 7 kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa, na Sports Line ni kila siku saa 2 mpaka saa 3 za usiku. Naomba ni kuinue mratibu wa kampeni uje ufanye utambulisho wa wadau ambao tumeongozana nao kutoka maeneo mbalimbali. Sambamba na hilo, utakuja kutoa neno juu ya kampeni yetu ya Tunaishi Nao, lakini utakuja kutoa na taarifa ya michango muda ambao unazungumza saa hii.
Jamani, weuli. Nashukuru kwa nafasi nyingine tena ya kuzungumza nanyi wana Njomlole, wadau kutoka maeneo mbalimbali, lakini pia wasikilizaji ambao wanasikiliza radio kutoka maeneo mbalimbali. Tunaishi nao.
Usimwache mnyonge, mshike mkono, upendo uendelee.
Tunaishi nao.
Usimwache mnyonge, mshike mkono, upendo uendelee.
Asante sana. Ninayo majukumu matatu hapa mbele. Jukumu la kwanza ni kufanya utambulisho wa ndugu jamaa na marafiki pamoja na wadau ambao sisi tumeongozana nao, na kama ambavyo wana Njomlole mmeweza kuona hapa wakati tunashuka hapa amekuja magari matatu. Haya yote ni kutoka kwa wadau mbalimbali, na mmeona wafanyakazi waliotambulishwa hapa ni wachache tu ambao hawafiki hata 10, licha ya kwamba idadi yetu ni zaidi ya 10, lakini walio wengi ni wadau kutoka maeneo mbalimbali ambao hawa wao wanashiriki na sisi kwenye kampeni ya Tunaishi Nao, na kama ambavyo mmekuwa mkisikia redioni, wao wamekuwa wakichangisha michango katika maeneo yao na wanaileta pale ofisini. Lakini tukaona pia ni vizuri kuwa tunapata nafasi ya kusafiri pamoja kuelekea katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha tunawagusa ndugu zetu, jamaa na marafiki ambao wanapitia changamoto katika wiki husika. Kwa hiyo kwa maana hiyo hapa ninao wadau kutoka maeneo mbalimbali, naomba nitawasimamisha.
kwa ajili ya kuweza kuwatambua na hata kule ambako wanatokea waweze kujua kama tuko nao hapa siku ya leo. Tunao wadau kutoka kijiji cha Limage, Lugenge pamoja na Igima. Popote tulipo, naomba tupunge mikono. Lakini vile vile tunao wadau kutoka Melinze pamoja na Nazareti, Igereke, Njombe mjini, Kibena Kati, Ramadhani pamoja na Nundu. Tunao wadau kutoka mtaa wa Mgendela, Njombe mjini, Ihalula kijiji, Kifanya kijiji, Peruhanda pia National Housing pamoja na Ngalanga. Naomba tusimame tupunge mikono. Tunao wadau kutoka stendi ya zamani, Lulanzi, kitongoji cha Lole pamoja na Igailo, Msete, Mji Mwema, Lunyanywi, Magoda. Naomba tusimame popote tulipo tupunge mikono. Tunao pia wadau kutoka kijiji cha Matiganjola, Utelewe, Kidegembye, Maheve pamoja na Makoga. Naomba tusimame tupunge mikono popote tulipo. Sambamba na hao pia tunao wadau kutoka Makoga, Mji Mwema, Itulike, Lwangu, Kibena pamoja na Agafilo. Popote tulipo naomba tupunge mikono. Tunao wadau kutoka Yakobi, Usalule, Idunda, Lupembe Wanginyi na Lupembe Barazani. Popote tulipo naomba tupunge mikono. Tunao wadau kutoka kijiji cha Wikichi, Ikisa, Uwemba, Uwemba yenyewe, Kilenzi, Utebetara pamoja na Kibena Factory. Popote tulipo naomba tupunge mikono. Naomba nitambue uwepo wadau kutoka kijiji cha Itunduma pale Wangama, Igelango, pamoja na Ulembwe, lakini vile vile wadau kutoka Yanzutwa pamoja na Igominyi. Popote tulipo naomba tupunge mikono. Tunao wadau kutoka Yanzutwa, wao hawajafika siku ya leo, pamoja na wenzetu kutoka pale Matembwe na Iembela, lakini kwenye kampeni zijazo tutakuwa wote, lakini michango yao wameiwasilisha. Basi hao nilitamani niweze kutambua uwepo wao, lakini kwa nafasi ya pekee pia naomba nitambue uwepo wenu sasa wana Njomlole. Popote mlipo naomba tupunge mikono. Asante sana. Niwashukuru sana kwa namna ambavyo mmeweza kujitokeza. Huo ulikuwa ni sehemu ya kwanza ya utambulisho, lakini sehemu ya pili naomba niseme machache kuhusu kampeni ya Tunaishi Nao ambayo sisi tunaifanya. Jambo la kwanza naomba nitoe shukurani za dhati kabisa kwa wananchi wangu ama wananchi kutoka kijiji hiki cha Njomlole, nikianza na safu ya uongozi kwa maana ya mtendaji, mwenyekiti pamoja na viongozi wengine kwa maana ya vitongoji mpaka mabalozi, bila kusahau taasisi mbalimbali za kidini na nyingine ambazo ni za kawaida. Kwa namna ambavyo mmeweza kushiriki katika jambo hili, naomba tujipigie makofi pia. Nasema tujipigie makofi. Nilikuwa nasema kwamba kampeni ya Tunaishi Nao sio jambo geni kwa wananjomlole, kwa sababu nina imani redio hapa inasikika, si ndio eh? Kwa hiyo watu wengi mmekuwa mnasikiliza redio na mnajua kile ambacho kinakuwa kinaendelea kupitia kampeni ya Tunaishi Nao, na hata leo pia mmeamua kujitokeza kwa ajili ya kushiriki na sisi kupitia kampeni ya Tunaishi Nao. Maana nilitaka kuuliza kwamba sasa kama hamwelewi kuhusu Tunaishi Nao, nyie mnasikiliza redio gani hapo? Kwa hiyo imani yangu inanionyesha mnasikiliza Uplands FM, si ndivyo eh? Na mnajua kuhusu kampeni ya Tunaishi Nao. Tupunge mikono hivyo wote ambao tunajua kuhusu kampeni ya Tunaishi Nao. Asante. Kampeni ya Tunaishi Nao, kwa yule ambaye anasikiliza radio na ambao tuko hapa labda tufahamu, ilianzishwa kwa lengo la kuwasaidia watu ambao wanaishi katika mazingira magumu huku wakikosa baadhi ya mahitaji muhimu katika maisha ya kawaida. Tunapozungumzia mahitaji muhimu, yawezekana kuna mtu hana chakula nyumbani kwake, lakini pia kuna yule ambaye nyumbani kwake labda amekosa hata nguo za kuvaa pale nyumbani, yeye mwenyewe hata familia yake pia. Lakini sambamba na hilo, wapo ambao wanateseka na maradhi kwa maana ya changamoto za kuumwa magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo wakati tunaanzisha kampeni ya Tunaishi Nao, lengo na wazo letu lilikuwa limejikita katika jambo hilo kwamba tunaweza kuja leo Njomlole tukasema kuna kaya ngapi ambazo zipo katika hali duni ambao wanakosa yale mahitaji muhimu katika maisha yao. Lakini baadaye Mungu ameweza kutujalia, ni mwaka wa 6 sasa tunafanya kampeni ya Tunaishi Nao. Tumejikuta sasa tumetoka kwenye ule mfumo ambao tulikuwa tunafikiri awali kufanya, na badala yake sasa hivi tumekuwa tukijikita sasa kuweza kusaidia watu ambao ni wagonjwa wanaopitia changamoto mbalimbali za maradhi na kuweza kuwasimamisha kuwapeleka hospitali. Na katika hilo tumefanikiwa kukusanya, tumefanikiwa kukupita katika maeneo mbalimbali ambako tumewagusa wahitaji mbalimbali. Wapo wengine ambao sasa hivi wamepona changamoto ambazo walikuwa nazo, Lakini vile vile wapo ambao wanaendelea vizuri, kwa maana kwamba tulipunguza ukali wa maisha ya changamoto ambazo walikuwa wanazipitia. Lakini wapo wengine ambao kwa sababu tulikuja kuwagusa katika kipindi ambacho walikuwa wamezidiwa au wanaumwa sana, basi hali zao zinaendelea kutengamaa taratibu au kidogo kidogo. Nasema hivyo kwa sababu kuna wale wahitaji ambao unaenda kumgusa unakuta kabisa ni mtu ambaye ameshafika katika dakika ambazo ni za mwisho. Kwa hiyo si rahisi yeye kuweza kuhudumiwa na akapona kwa sababu ya ameshaugua muda mrefu. Kwa hiyo kumbe sisi tunapotokea tunatokea katika kipindi ambacho ni dakika ya mwisho. Lakini kadhalika katika hawa wahitaji ambao tumewagusa, wapo wengine ambao wametangulia mbele za haki, kwa maana ya walifariki kwa sababu ya changamoto kuwa kubwa katika kile ambacho walikuwa wanakipitia ama changamoto ambazo walikuwa nazo. Lakini tunamshukuru Mungu kwa wale ambao wamepona na wale ambao wanaendelea vizuri, kwa sababu imani yetu inatuonesha kwamba sasa zile ni alama moja kwa moja ambazo zipo katika maeneo mbalimbali ambayo sisi tumekuwa tukipita kupitia kampeni ya Tunaishi Nao. Huwa tunatamani kuonana na watu pindi ambapo tunaenda kwenye kampeni kama hivi leo. Lengo letu kubwa ni kwa ajili ya kutoa elimu juu ya namna ambavyo tunaweza kusaidiana. Wakati ninakuja Njomlole kwa ajili ya wahitaji hawa ama familia hii, nilianza kuambiwa na wale ambao nilikuwa nimekutana nao, naomba tupite na pale kuna mgonjwa mwingine yuko pale na mwingine yuko pale. Nikasema kwa leo nilikuwa nimekuja kwa ajili ya familia hii, hawa wengine tutawagusa muda na wakati mwingine. Kwa hiyo ninachotaka kukisema ni nini? Ni kwamba tunao wahitaji wengi sana katika maeneo yetu, katika jamii zetu ambazo tunaishi, na kwa bahati mbaya sana kuna muda kama jamii tumejisahau na kuona kama yale matatizo ni ya yule mwenye nao, si ndivyo eh? Kwa maana hiyo ni kwamba tumejenga utamaduni wa kumwacha ateseke, na badala yake jambo pekee ambalo sisi tunalifanya, sisi tunafanya jambo la kuzika. Tunao wahitaji kwenye maeneo mbalimbali. Tumekuwa tukiomba serikali za mitaa kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wahitaji hao. Kwa mfano, hapa Njomlole kuna wahitaji si hawa tu ambao tumewagusa leo, wapo na wengine wengi. Lakini tunaomba serikali pia iweze kufanya jambo kwa ajili yao kwa kutumia kamati zile za maafa ambazo zinachangisha michango kwa ajili ya misiba, basi watumie kamati hizo hizo kwa ajili ya kuchangisha michango ili kuweza kuwasaidia wale wahitaji. Lakini changamoto imekuwa ni kubwa sana pindi ambapo hao watu wanapita labda kwa ajili ya kuchangisha michango, yawezekana wakakosa ushirikiano kwa wanajamii kwa sababu tu jamii yetu imejikita katika kipengele pekee cha kuzika na sio kuuguza. Nilikuwa ninaambiwa, huwa ninapigiwa simu nyingi sana na watu kutoka maeneo mbalimbali kupitia changamoto walizonazo. Nikamuomba mtu mmoja kwamba okay, unaniambia mna hiyo changamoto, naomba umuone mwenyekiti hapo kwenye eneo lako, muombe waweze kukusaidia kwa ajili ya kuchangishana michango ili waweze kumsaidia. Lakini mwenyekiti alichojibu ni kwamba jukumu la kuuguza mgonjwa ni la familia yake na ukoo wake. Sisi kama serikali jukumu letu ni kuzika. Sijui kama naeleweka vizuri eh? Kwa hiyo kuna namna huwa tunajaribu tu kufikiri kwa kawaida kwamba yawezekana saa nyingine hawa wenzetu ambao huwa wanajibu hivi wanazijua kesho zake, si ndio eh? Lakini mimi imani yangu inanionyesha hata ungekuwa mrefu kama Beata Yosam bado huwezi kuchungulia na kuiona kesho, si ndio? Lakini sasa ukiona mtu anajibu hivyo, kuna namna unatengeneza walakini. Lakini mambo haya yanawezekana sisi tukaamua kuwasaidia wale wahitaji ambao wapo kwenye maeneo yetu. Si wale wahitaji ambao wanaumwa tu, ndugu zangu. Wako wahitaji wengine wako kwenye maeneo yetu, wanachokikosa ni chakula tu, si ndio? Hana chakula kila siku. Yaani kuna muda analala njaa kwa sababu hana chakula. Si vibaya kama utachota unga utampelekea pale nyumbani, unakuwa umemsaidia kwa namna moja au nyingine. Na niseme tu ndugu zangu kwamba ziko baraka katika kuweza kuwasaidia hawa wahitaji, kwa sababu unapoenda kumgusa mhitaji ambaye anapitia changamoto ambayo unaenda kuigusa moja kwa moja, neno lake asante huwa ni neno ambalo linatoka kwenye moyo ndani yake, si ndio? Sidhani kama unaweza kumgusa mhitaji ukamsaidia lakini akasema asante ya juu juu, si ndivyo? Walio wengi wanashukuru kutoka ndani ya moyo, tofauti na zile asante za kuambiwa fulani mwamba, jana pale tumekunywa bia zote, yeye ndo alinunua pale. Yule jamaa ni mwamba. Alafu anageuka mwingine, ila yule jamaa anatumia hela vibaya yule, atakuja kufeli kwenye maisha. Sasa hizo ni shukrani? Manake ni kwamba umefanya lile, lakini bado wao hawawezi kukushukuru kwa sababu ya hicho ambacho umekifanya. Kwa hiyo hebu tuone namna ya kuweza kuwasaidia hawa wahitaji ambao wanapitia changamoto mbalimbali kwenye maeneo yetu. Kuna wale ambao unachokitoa wewe kwanza hakiendi kuongeza kitu kwenye maisha yako zaidi ya baraka za Mwenyezi Mungu kwako.
Hakiendi kubadilisha maisha ya yule, kwa sababu yule ni mhitaji. Ukimpa shilingi 2000 haiendi kubadilisha maisha, kwa maana ya kwamba yeye ataenda kuizalisha ile. Lakini kama ndakupa shilingi 2000 wewe inawezekana utanunua simu mbili, si utafuga, si ndio? Kesho zitakuwa tatu, wewe unaweza ukazalisha. Lakini yule ni mhitaji ambaye akipewa muda na wakati huo inaenda kwenye lengo moja kwa moja. Nimepata shilingi 2000, nilikuwa sina Panadol, naenda kununua Panadol. Nimepata shilingi 2000, nilikuwa sina chakula, naenda kununua chakula. Tafsiri yake wale zinaingia kwenye matumizi ya moja kwa moja. Haumpi yule kwa sababu anaenda kuzalisha, zinakuwa nyingi. Kuna mahali pengine tunakutana na changamoto hata kwenye kuchangisha michango, vitongoji pamoja na viongozi mbalimbali. Imekuwa ni ngumu sana kuchangisha michango. Tumepita mahali fulani unakuta umechangisha michango, leo mnatangaza kiasi ambacho mmekipata. Lakini kuna mtu apate resolve. Yaani kuna namna, kuna mwingine anaingia wivu hata kwa kile ambacho amekipata yule mgonjwa. Kwamba amepata milioni 5, mbona amepata hela nyingi sana? Sijui kama naeleka vizuri eh? Haya, sawa. Unapozungumzia milioni 5, basi tunaomba tukupe milioni 5 wewe pamoja na matatizo ya yule. Utapokea? Utapokea? Yule baba mtoto anaumwa, binti yake, mke wake anaumwa. Na naomba nikiri wazi, nimezunguka kwenye maeneo mengi kwenye kampeni za Tunaishi Nao. Kila tunayemgusa ni mhitaji. Kila tunayemgusa ni mhitaji. Lakini wahitaji hawa wanazidiana. Kwa yule mama, ndugu zangu, hivi kama kuna mtu ambaye hajachangia kwa ajili ya yule mama, ni unatenda dhambi. Ni unatenda dhambi. Kama binadamu ametuumba na njia mbili tofauti, haja ndogo itoke kwake na haja kubwa itoke kwake, mwenzetu ikawa zote zinatoka sehemu moja. Si madhara ambayo ni madogo ndugu zangu eh? Ni madhara ambayo ni makubwa. Lakini kuna swali utajiuliza, Wananjomlole hamkumuona toka anaanza kuumwa? Au hatukuamini kwa sababu ule ugonjwa uko sehemu mbaya? Kwamba labda tulitaka yule aje kwenye mkutano avue nguo hapa aonyeshe kwamba mwenzenu ninaumwa hivi. Si ndivyo? Tulifanyaje kwa ajili ya mhitaji huyo? Si ndio jamani? Lakini ndo hao hao Wanjomlole wengine leo wako hapa na hawajatoa mchango. Ah, mimi siwezi kutoa. Lakini kuna mahali pia tumejikita kwenye kipengele cha kuhukumu. Nimesikia maneno fulani fulani kwamba sijui yeye alikuwa hashiriki kwa wenzia. Haya, wewe ni Mungu. Wewe unashiriki kwa wote. Eti wewe unashiriki kwa wote, si ndio? Kuna mahali na wewe hujashiriki. Alafu niwaambieni kitu. Tujifunze kuwatukana watu matusi, sio matusi mabaya, mtukane tusi zuri. Hivi unajisikiaje Vitali hapa anafunga harusi, ameniletea kadi sijachangia mchango, si ndio eh? Alafu Vitali akasikia maskini jeuri anafunga harusi, akaja kuniletea mchango. Hilo ni tusi sio tusi? Tusi. Sijui kama naeleka vizuri eh? Kwa maana ninachotaka kukisema ni kwamba ebu huyu mtu ndio hashiriki kwetu, ni anaumwa ndio atajifunza kupitia hilo. Anasema kwenye maisha tunajifunza kutokana na makosa, lakini sio makosa yote lazima utende wewe, anatenda hata mwingine. Kwa hiyo sisi tufanye kile ambacho kiko ndani yetu, ambacho tunaamini hapa tulipofanya tumeweza kufanya kwa nafasi yetu, si ndio eh? Kuna mtu mmoja alisema, vipi kama siku moja tukifika mbinguni tukaambiwa zile sadaka ulizokuwa unatoa duniani ndio hela yako ya matumizi mbinguni, wangapi watakuwa omba omba? Sijui naeleka vizuri eh? Yaani hizi sadaka ambazo tunazitoa duniani, vipi ikitokea siku moja tukienda mbinguni ukaambiwa bwana, zile sadaka ulizokuwa unatoa hizi hapa kwenye hiki kifungashio ndio hela zako tunakukabidhi, zitakuwa hela zako za matumizi hapa mbinguni. Kuna mtu ataenda kuuliza Mungu, mbona nilinunua bia nyingi za milioni 2 na hapa naona sadaka zangu ni 800,000? Kuna sadaka tunazitoa ambazo hazigusi wahitaji moja kwa moja. Tunafanya kwa ajili ya watu. Pale ambapo unaingia kwenye baa na kuambia watu sasa leo fungeni zipu za waleti zenu, mtakunywa kwa pesa zangu. Lakini yako mazingira ambayo wapo watu ambao ni wahitaji. Kuna muda inawezekana una pesa nyingi na unatamani kufanya hivyo. Nenda hata Kibena hospitali, nenda Uwemba, pita hata kwenye serikali ya mtaa, uliza ni wahitaji wangapi ambao wapo kwenye eneo hili. Ukienda pale Kibena hospitali utagundua kuna watu wamefeli hela za matibabu pale. Basi si una milioni 1? Mwombe daktari kwamba ni wangapi wamefeli fedha za matibabu. Mimi natoa kwa watu 4. Ile shukurani ambayo utaipata ni kubwa kuliko vile ambavyo tutafikiri. Kwa hiyo ndugu zangu, baada ya kusema hayo, niwaombe, kampeni yetu ya Tunaishi Nao inaendelea. Leo mhitaji huyu ni wangapi? Ni wa 6. Tuna wahitaji 6 wengine mbele ambao tunaendelea kwa ajili ya kuwagusa kupitia kampeni ya Tunaishi Nao. Tuwaombe kile kidogo ambacho umejaliwa kuwa nacho, usisite kutoa kwa ajili ya kuwasaidia hawa wahitaji. Tumeweka watu wetu ambao wanapita kwenye maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuomba michango. Kuna muda mtu ana shilingi 500, anajiuliza hii 500 natumaje kwenye zile namba redioni, si ndio? Lakini yupo mtu atapita pale, utampa shilingi 500 yako au shilingi 1000 yako ili aweze kuileta.
Tuweze kumsaidia mhitaji wa wiki husika, si ndivyo jamani? Lakini sambamba na hilo tusiwajibu vibaya wale hawa watu. Kuna muda tunasikia redioni wakitangaza ratiba zao kwamba Kibena watapita mtaa fulani na mtaa fulani. Hawa watu ni wanabiashara zao, wanayo maduka yao, wanazo saluni zao. Kuna muda wanafunga kupita mtaani kwa ajili ya kuchangisha michango, lakini bado huko huko mtaani kuna wengine wameenda mbali zaidi. Hivi wewe unaenda kuchangisha mchango huko, wenzio hawa wanalipwa, hawa walioanza zamani wanalipwa. Ndugu zangu, hawa watu hakuna wanacholipwa, hakuna wanacholipwa. Kama kuna kitu atakifanya basi ni hiyo hiyo fedha aliyochangisha, kwamba nilifanya jambo, si ndio? Kuliko ukaendelea kusema watu wazito alafu hujawahi hata kuambia hata siku moja. Tunaelewana jamani? Sasa hapo mzito atakuwa wananchi au wewe kiongozi? Naomba jamani, nawaombeni sana. Kuna muda huwa natamani hata nichukue simu yangu tukiwa kama hapa nianze kuzisoma message ambazo nimetumiwa kwenye simu za wahitaji kutoka kwenye maeneo mbalimbali. Lakini ndugu zangu, wako watu wengi sana ambao wana changamoto, wako watu wengi sana ambao wana matatizo. Yaani kama tutatoka tu hapa Njomlole, wako na wengine wako hapa hapa. Tukitoka tukienda Uwemba hapo wapo, tukienda Kinyangesi pale wapo, tukienda pale wapi wapo. Kwa hiyo tunaomba sana ndugu zangu tuweze kusaidiana katika nyakati hizi ambazo tupo hai kwa kujali wa kile kidogo ulichonacho. Shilingi 1000 yako ni kubwa na shilingi 500 yako ni kubwa. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Hilo lilikuwa ni jambo la pili. Naomba sasa nimalize na jambo la tatu. Tumepokea michango mbalimbali kutoka maeneo tofauti tofauti ambayo tumekuja nayo leo hapa na tutaikabidhi michango hiyo. Tunayo mahindi debe 30, maharage debe 4, sabuni pakti 18, sabuni miche 12, chumvi pakti 44, parachichi debe 2.5. Tumechangiwa pia nguo mbalimbali tumekuja nazo. Tunayo maziwa ya unga, tunayo ngano lita 2, maji makubwa 1, viazi debe 2.5, mchele kilo 4, sukari kilo 4, viatu pea 1, unga debe 2.5. Tunavyo pia viungo ambavyo ni nyanya pamoja na vitunguu. Tunazo alizeti lita 1, tunavyo viberiti pakti 3, tuna dagaa pakti 8, tunazo ndizi chane 2, tuna pears lita 4.5, tuna tishu 1, nanasi 4, counter book 1, tunao ulezi lita 6, tuna kuku 1, machungwa kidogo, tunayo matunda aina ya apple, lakini pia tuna ulezi lita 1. Lakini pia tumefanikiwa kuchangisha fedha ambazo tumekuja nazo hapa ni kiasi cha shilingi 6,250,000. Namba nirudie tena. Mmesikia ni shilingi ngapi?
6,000.
Tukae kwenye milioni 6 hapo eh. Asante, tumepata kiasi cha shilingi 6,256,350 ambazo tuko nazo mpaka sasa hivi hapa. Katika fedha hizo tumepokea kutoka kijiji cha Limage 126,300, Lugenge 142,400, Igima wamechangia shilingi 400,000, Melinze na Nazareti 139,500, Igereke 287,400, Kibena Kati 62,300, Ramadhani 259,700, Nundu 153,000, Mgendela 69,500, Ihalula shilingi 152,600, Kifanya 143,700, Perwanda 75,500, National Housing 92,800, Ngalanga 119,500, stendi ya zamani kwa mama yetu Mashalom pale 115,000, Lulanzi kitongoji cha Lole pamoja na Igailo jumla yao ni shilingi 199,900. Msete wamechangia shilingi 268,000, Lunyanywi 96,600, Magoda 206,750, Matiganjola 73,000, Utelewe 120,900, Kidegembye 322,600, Maheve 101,800, Makoga 300,000 na shilingi 10,000. Mji Mwema 49,000, Itulike 71,500, Lwangu 133,700, Kibena Hospitali 116,000, Hagafilo 51,000, Yakobi 54,300, Usalule 141,300, Idunda 164,300, Wanginyi 176,000, Lupembe 75,000, Wikichi 120,800, Ikisa 108,000, Uwemba 224,350, Kilenzi ni shilingi 148,600, Utebetara pamoja na Kibena Factory 246,800, Itunduma 35,000, Igelango na Ulembwe 62,000, lakini vile vile Matembwe na Iembela walituma shilingi 75,000, Yanzuto 125,200, Igominyi 77,300. Tunavyo vikundi vya Tunaishi Nao A, B pamoja na C. Kikundi cha Tunaishi Nao A shilingi 44,000. Naomba wawakilishi wapunge mikono. Lakini tunacho kikundi cha Tunaishi Nao B shilingi 50,000, wawakilishi naomba tupunge mikono. Tunao ziada kwa ni kundi gani na Monica? A, au nitakiwa niseme kundi A. Tunao Tunaishi Nao kundi C kwa maana ya kundi C 68,000. Na kupitia fedha ambazo mmekuwa mkituma kwenye simu zetu ilikuwa ni kiasi cha shilingi 1,355,000 ambayo imeleta jumla ya shilingi 6,256,350. Naomba kuwasilisha.
Tunakushukuru sana mratibu wa kampeni, zaidi tunawashukuru wote ambao wameshiriki kufanikisha kuipata hiyo milioni 6 mpaka muda huu kupitia wadau wetu ambao mmepita kwenye maeneo mbalimbali na mkachangisha michango, lakini pia kupitia kwa ndugu zetu ambao wametuma michango yao kupitia namba zetu za pale studio ambazo tunazitaja mara kwa mara, kadhalika na wale ambao walipata nafasi ya kuja kutuwasilishia michango wao kwa wao pale ofisini. Tunawashukuru mno. Sasa mimi nisipoteze muda, naomba nikuinue mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Njomlole na nyinyi mtuletee taarifa yenu juu ya michango ambayo imepatikana. Lakini tuweke clear jambo moja, ni maandishi tu yalikosekana ama yalikosewa kwenye taarifa ya michango ya Itunduma. Kidogo tu uwawe.
Asante. Naomba mtaniwia radhi. Itunduma ni shilingi 350,000. Lakini pia kuna mdau anaitwa Beno Paulo Ndonyalo, nafikiri alipewa barua kutoka hapa alituma kiasi cha shilingi 50,000. Naomba nikiri wazi kwamba ripoti hii niliandaliwa.
Uzuri kampeni zinaendelea, tunaendelea kumwandalia sana. Ameandaa Beata pale, kwa hiyo hakuna kilichoshindikana. Katibu mkuu, isikilize hiyo kero. Sasa naomba mwenyekiti au aliyeandaliwa kutoka serikali ya kijiji cha Njomlole mje mtupe taarifa za michango ya wana Njomlole wenyewe pamoja na wadau ambao mliowaalika kushiriki na sisi kwenye kampeni. Karibu.
Asante Kamwene. Michango ya kijiji cha Njomlole nasoma kwa vitongoji pamoja na wadau. Kitongoji cha Kati Mashariki wametoa 223,000. Kitongoji cha Morogoro wametoa 197,000. Kitongoji cha Kati Magharibi wametoa 179,800. Kitongoji cha Mbalano wametoa 273,000. Kitongoji cha Boi wametoa 103,000. Kanisa la TAG wametoa 30,000. Kanisa la RC Romani wametoa 30,000. Mtendaji wa kata pamoja na mtendaji wa kijiji 10,000. Na michango mingine iliyokuwa ikiendelea, jumla kwa michango yote katika kijiji cha Njomlole ni 1,110,800.
Sawa, tunawashukuru sasa na wananchi wa kijiji cha Njomlole, wadau, taasisi zote ambazo zimeitika wito wetu kupitia kwa viongozi wa serikali ya kijiji cha Njomlole. Tutakuwa na wadau wachache ambao watakuja kuzungumza hapa kwa niaba ya wadau wote ambao tuko nao hapa. Sawa sawa.
Na nimesema ukija hapa kwa sababu hatuna vifaa vya hapa, ongeza sauti kidogo kama ambavyo sisi tunazungumza, kwa sababu wenzetu ambao hawajafika wanatusikiliza kupitia Uplands FM. Nitaomba niwainue wadau wafuatao. Kuna mwenyekiti wa kijiji cha Ikang'asi, utakuja uzungumze hapa, na ninavyoita hivi natamani uwe unasogea. Na hii ni kabla hajazungumza mgeni wetu rasmi ambaye ni diwani wa kata ya Uwemba. Tuko naye hapa ambaye atatusaidia pia kwenye kapu la nyumbani. Na kapu la nyumbani ni kwa yule yote ambaye ana chochote mfukoni mwake anatamani kushirikiana na sisi, kwa sababu tunaamini hukukutana na mwenyekiti wa kijiji, hukukutana na nani, ila unacho chochote na umefika nacho hapa, si rahisi kuingiza kwenye hesabu, tutaweka chombo hapa. Baada ya mwenyekiti wa kijiji cha Ikang'asi, nitaomba pia uje uzungumze mzee wangu Aidani Lupenza, huyu ni mchangishaji kutokea kijiji cha Ihalula, na yeye atakuja kuzungumza neno. Nitoe nafasi pia kwa mama Sechaula Moyo, utakuja uzungumze pia neno kwa niaba ya wadau. Lakini pia nitakukaribisha mama yangu Deodata Mwalongo kutokea Mgendela pale mjini, na wewe utakuja uzungumze. Sawa sawa. Sasa tuanze na mwenyekiti wa kijiji cha Ikang'asi. Naomba pia ufuate mzee Aidan Lupenza wa Ihalula, na mnapokuja mnakaa upande wangu hapa ili tuipate picha nzuri. Naomba mama yangu Deodata Sechaula Moyo ili tuokoe muda tafadhali. Karibu sana.
Nipende kuchukua nafasi hii kwa kipekee sana kumshukuru Mungu ambaye ametuwezesha kufika hapa, na sehemu ya pili ni washukuru sana ndugu zetu wenyeji wa Njomlole, viongozi pamoja na wadau wote. Lakini sehemu ya tatu nishukuru chombo hiki cha pekee Upland ambacho kimeanzisha kampeni hii. Kimsingi ndugu zangu, kampeni hii pengine ilikuwa ishikwe na makanisa zaidi, lakini ni chombo cha pekee ambacho kimeibua kampeni hii ambayo ina mguso mkubwa kwa wananchi na kwa wahitaji, hasa kwa wale wahitaji maalum. Niseme kwa kiasi fulani huwa ninapata shida kwamba wakati mwingine makanisa yanapata barua halafu yananyamaza kimya. Ninaamini ya kwamba injili hii ina nguvu kuliko injili ile ya makanisani na hata misikitini. Hii injili inalia kwa nguvu kuliko injili ile ambayo tunahubiri makanisani. Mimi hapa nilipo ni mwinjilisti, lakini ni mwenyekiti wa kijiji pia. Kwenye uinjilisti nilistaafu miaka kama sita iliyopita. Ila sasa ni mwenyekiti wa kijiji. Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu zangu, sikupewa barua inayohusiana na kampeni hii, lakini matangazo ambayo yanatolewa redioni, ambayo mara nyingi sana ndugu yangu Fikirini Ngairo anatangaza, ule mguso umenisukuma kuinuka na kuanza kushiriki kampeni hii. Nimeshiriki kampeni hii katika kijiji cha Wanginyi, sehemu ya pili katika kijiji cha Lyalalo, na sasa hii hapa ni kampeni ya tatu. Nina amani ya kutosha sana. Nimekuwa nikipaza sauti sana kwenye mikusanyiko ya kwamba wananchi wa kijiji changu washiriki kampeni hii kwa sababu ina mguso wa pekee. Mara nyingi tukikaa nyumbani huwa tunasema tuna matatizo. Ili ujue kwamba una matatizo, nenda kwa mwenzako ndio utaona una matatizo kiasi gani. Kwa hiyo kila ninaposikia ninakutana na mguso wa pekee, ndio maana nimeamua kushiriki. Na waomba ndugu zangu wana Njomlole, wana Njombe na Watanzania kwa ujumla, na yamkini katika kijiji changu cha Ikang'asi, ninawaomba, naamini wananisikia, hata kama sio wote, wengine wako mashambani, tushiriki kampeni hii kwa sababu ina mashiko makubwa na inaleta baraka kubwa. Niwashukuru sana kwa kunisikiliza. Mungu awabarikini sana. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi Sechaula Moyo ninatokea Makoga, ila wakiniona hata Makoga wanaona kama mimi ni chizi, kwa sababu mimi siingii kwenye nyumba ya mtu, bali pakiwa na kilio mimi nasogea, napiga magoti, wananichangia. Ikiwa yani hata wamefanya au katika Injili wameweka mkongamano, mimi naenda kupiga magoti. Na mtu yoyote mahali popote, mimi siogopi, hata simame polisi sehemu yoyote, mimi namsogelea. Mimi mpaka sasa hivi ninatembea kama chizi.
Ni kweli niko kama chizi, lakini Mungu ananisaidia, ananisaidia. Na ninawashukuru sana sana pale Uhekule wana moyo. Alafu tena hata Ng'anda nilienda pale penye mkongamano napo tena wakanichangia. Baadhi na wengineo pale Makoga, nawashukuru sana. Bali ninachoomba, mimi ni mzee, lakini ninaomba Mungu anisaidie nifike mpaka miaka 70, kwa sababu nina miaka 68. Lakini ninaomba kama wapo ambao wanauiwa wananisikiliza kama ninavyosema sasa, kwa sababu kuna neno fulani nimesema hivi, yani wakati mgonjwa hukuja kuniona, ndio hilo linaniuma mimi. Ndio maana mimi nilianza kutembea hata ya mguu kutoka pale Kibena mpaka nikaingia kwa mtoto aliyobakwa akiwa na miaka 3. Ndio na mimi ninachowaomba watu wa Makoga, tushikamane, aonekane hata mmoja tuwe tunapokezana. Kuna siku aje naye ajinome kuzungumza kama hivi, aangalie na sehemu kupanda milima na mabonde, kusema kumbe kuna wengine wanatabu. Asante sana wote mnayeniunga mkono, muendelea kuniunga mkono. Sina la kusema ila Mungu awabariki wote mnayenisikiliza katika kipindi hiki. Ila ninashukuru hii Uplands Radio, na mimi niliuiwa kwa sababu ya kusikiliza hii radio. Hakuja mtu pale nyumbani au aseme kwamba Sechaula huku kuna kitu. Kwa kweli niliuiwa, yani mimi ni msikilizaji sana wa redio kuliko vitu vyote. Lakini ninasema ni asante sana. Na nyinyi tulivyokuja hapa, ninajua tena tutaongezeka namba hapa kwenye Uplands. Mkisikia tu changeni hata mchango leteni pale Uplands. Sisi tutakanyaga tu milima na mabonde. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amina. Kwa majina naitwa Deodata Mwalongo, natokea Mgendela mjini. Mimi napenda kuwashukuru wananchi wangu wa Mgendela kwa michango mnayoichangia. Nashukuru sana, mnanitia moyo. Nikipita kwenye kundi vya bodaboda mnachangia, migawani humo, mahotelini mnachangia, madukani. Mungu awabariki sana, tuendelee kuchangia wahitaji. Ila ninavyoona mara ya kwanza tulikuwa tunasonga mbele, lakini sasa hizi naona kama tunarudi nyuma. Michango mnafia sana kutoa. Ninaomba msaada, tuendelee kuwachangia wahitaji. Sasa hizi zimetolewa fomu ya kwamba kila mtu achangie mitaani kwake ili kwamba ionekane kwamba mnachangia wahitaji au hamchangii wahitaji. Hasa msipochangia, kuna siku itatokea mhitaji hapo Mgendela ikaonekana kwamba hamchangii kwa wenzenu. Naomba msaada sana kwamba tuendelee kuchangia, tuendelee kutia moyo. Kila wiki tunazunguka hapo kwa ajili ya kuchangia wahitaji. Mungu awabariki sana.
Kwa jina naitwa Aidan Lupenza kutoka Iharua. Ndugu zangu wana Iharua, mengi mnayasikia wanaposema hiyo tabia, sisi hela hatuli, alafu mnatuambia sisi tunataka sifa. Sifa gani? Nyinyi wenyewe mmesikia hela tuliochanga hiyo. Mimi napeleka hiyo hela sehemu gani? Kwa sababu mimi ningezungumza zaidi, wamezungumza wa nyuma yangu, wa mbele yangu. Kwa hiyo jamani, wana Iharua tuwe jamani, sauti ya kusema we Aidan unataka sifa, hiyo sauti sio nzuri jamani. Sifa gani nitake na umri kama huu? Nianze kutembea? Hebu mwangalie leo ninaongea niko Njomlole hivyo. Na mmesikia hela yenu mliotoa. Kama huamini njoo chukua fomu iko ofisini pale. Na wewe unayesema Aidan sijui mzee hawezi kutembea. Nimejiweza mwenye, nimeguswa. We kama wewe unaona namna gani? Njoo mwenyewe. Wala unakataliwi. Jamani, sina mengi, wana Iharua tu. Tuelimike.
Sawa, tunawashukuru sana. Hawa ni sehemu ya wadau ambao huwa tunatamani wazungumze maneno machache sana ila yenye ujumbe mzito, na nadhani mnaona. Tunaamini kwamba hata wengine wote mnatamani kuzungumza na wale ambao mnawakusanya fedha zao, lakini kwa sababu ya muda, na ndio maana mnaona wanazungumza wachache. Amina. Sasa mimi nisipoteze muda, naomba ni mtambulishe kwenu diwani wa kata ya Uwemba, na hapa atakuja kuzungumza yeye ni nani. Najua mtashtuka kwa sababu diwani ni wa kiume au ni baba, Lakini mwaliko wangu mimi namtambua kama diwani wa kata ya Uwemba. Kwa hiyo wana Uwemba mfahamu kwamba ofisi wa diwani wenu ya diwani wenu iko hapa. Karibu mama uzungumze.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote, kwanza nipende kumshukuru Mungu ambaye kwanza ametupa hali ya hewa nzuri. Ni jambo la ajabu sana kwetu. Kwa hiyo tujue kwamba hili jambo lina Mungu. Sawa sawa. Basi tumshukuru sana Mungu kwa hilo. Pia niwashukuru sana watu hawa watu tunaishi nao. Nasema asanteni sana tunaishi nao, kwa sababu mmekuja kutuamsha hata sisi watu wa Njomlole na wakata ya Uwemba. Mungu awabariki sana. Najua tutapita hata sisi kwenye nyayo zenu. Baada ya hapo mtatupa na sisi utaratibu ili na sisi tuungane na nyinyi. Basi Mheshimiwa diwani amesafiri, lakini kisheria kama yeye hayupo, mimi ninasimama badala yake kikanuni. Kama yeye hayupo mimi nasimama. Kwa hiyo mimi ni diwani viti maalum ambaye natokea ni tarafa nzima nafanya kazi, sio kata ya Uwemba tu, ni tarafa nzima ya Igomini na ni jimbo. Naweza nikaenda Ramadhani, nikaenda Mji Mwema, nikaenda Njombe mjini, Iwungilo, ninatambulika. Kwa hiyo na niseme kwamba nimshukuru kwanza Mheshimiwa mbunge Leo Mwanyika ambaye kwanza alituongoza kufika kwenye eneo lile. Kwa kweli ukifika pale unatoa machozi. Unatoa machozi. Ulipofika kumuona yule mtoto unatamani kulia. Namshukuru sana kwa kiasi chake yeye alifanya pale alipoguswa. Pia ameahidi kutengeneza bima ya afya kwa ajili ya watu hao ili waweze kupata huduma kiurahisi. Tumpongeze sana Mheshimiwa mbunge. Pia niwapongeze wananjomlole kwanza kwa kujitoa kufika mahali hapa. Ina maana mmeliona jambo hili kwamba ni la muhimu. Niwashukuru pia kwa michango yenu, hamkuweza kusita. Hongereni sana wananjomlole. Jambo jingine, wenzetu wameongea mambo ya muhimu sana sana. Hebu tujitahidi kuangalia watu wenye mahitaji, kwa sababu unapokuwa una asilimia yako, unapoenda kumpa mtu, Mungu anakuongezea. Na si lazima ufanye matangazo kwamba kila mtu ajue kwamba leo Chundu alienda sehemu fulani, leo Chundu alienda sehemu fulani. Fungu lako umeamua kula Pasaka, nenda kale na wahitaji. Tujaribu kuwatafuta wahitaji, ndugu zangu. Mimi kupitia jambo hili hata mimi linanifunua. Tujitahidi. Niwashukuru hata wale wanawake wa umoja wa wanawake wa Katoliki. Wao huwa wanajifanyia kitu kidogo kwa ajili ya kuwaona wahitaji. Hata pale kidogo walipotoa tunawapongeza. Hiyo huwa wanafanya wao kila baada ya miezi mitatu kuwaona wahitaji. Kama walivyosema wahitaji wenzetu ni wengi, wapo wengine Uwemba huko ukiwaangalia unashusha machozi. Kwa hiyo kupitia hili somo tunawapongeza na tunaungana pamoja na nyie wenzetu. Basi mimi niwashukuru pia wa tunaishi nao, mnatembea na Mungu, kwa sababu jambo hili huwezi kufanya kama hauna Mungu ndani yako. Niwashukuru sana. Na jambo jingine naomba tukiri kwa sababu tuna hukumu. Tunaomba tusamehewe. Na hii inasababisha kwa sababu ya kuhukumu kwamba mimi nitaendaje kufanya jambo hili, mbona yeye amefanya 1 2 3. Naomba tukiri kwenye nafsi zetu kuanzia sasa. Tusihukumu, atakaye hukumu ni Mungu. Naomba tutubu mbele za umati huu na tutubu mbele za Mungu. Tulisha hukumu.
Naomba tusamehewe. Basi naona kwa machache haya, kwa sababu ukiongea sana utaharibu. Naomba tupitishe ile harambee yetu kwa ajili ya kila mtu aliyenacho. Kwa kupitia hili tumeguswa. Kuna mgonjwa hapo, mnaweza kwenda kumuona. Tulimuona juzi juzi akiwa mzima, lakini leo ukimuona unatamani kushusha machozi, kwa sababu tusione kama yeye leo, lakini kesho mimi. Tusijivunie uzima. Leo mimi mzima, kesho mimi mlemavu, nani atanisaidia? Kwa hiyo nawaombeni, kwa yeyote yule anayeguswa, kama hukuanguka kwenye maandiko kule, nawaomba, na hata kama ulishatoa muda mrefu, nawaombeni tuungane tena mahali hapa.
Neno la Mungu linaponya, linaponya, neno la Mungu linaponya.
Jina la Yesu linaponya, linaponya, jina la Yesu linaponya, linaponya.
Jina la Yesu linaponya, linaponya, jina la Yesu linaponya.
Uguza, uguza, uguza wagonjwa. Uguza, uguza, uguza wagonjwa.
Namba tupite hivi huko.
Uguza, uguza, uguza wagonjwa. Uguza, uguza, uguza wagonjwa. Umoja, umoja, umoja udumu. Umoja, umoja, umoja udumu. Umoja, umoja, umoja udumu. Umoja, umoja, umoja udumu. Uguza, uguza, uguza wagonjwa. Uguza, uguza, uguza wagonjwa. Uguza, uguza, uguza wagonjwa. Uguza, uguza, uguza wagonjwa.
Mama, mnipokee muimbe wenyewe.
Gusa, gusa, moyo wangu Bwana. Gusa, gusa, moyo wangu. Ngoma zenyewe hazisikiki. Gusa, gusa, moyo wangu Bwana. Nami nikigusa nitakuwa salama. Gusa, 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 moyo wangu Bwana. Gusa, gusa, moyo wangu Bwana. Gusa, gusa, moyo wangu Bwana. Naamini
Kina mama mpo? Mama mwenzetu anaumwa, yupo kitandani, ametoka Njomlole, anaishi Magoda. Sio kama anatibiwa, hata panado hakuna. Hiyo ni changamoto ambayo tunatakiwa tusimame naye. Kimsingi tunaweza kujipongeza kwa pale tulipofika, lakini bado hatujafika kwa sababu ni wagonjwa hawa. Kuna mwingine anatakiwa aendage rufaa Njombe, mwingine aende rufaa Mbeya au Muhimbili. Kwa hiyo tunatamani tuendelee. Sasa niombe akina mama. Najua akina mama fedha zenu saa nyingine mnaweka sehemu mbaya. Wakati mnajiandaa niwalete wanaume kwanza. Wanaume mpo?
Tupo.
Sasa naomba ninavyosema wanaume najumlisha na wavulana humo humo, usije usijibu. Wanaume mpo? Wanaume mpo?
Tupo.
Niombe wanaume tuje tufanye kwa ajili ya mwanaume mwenzetu.
Jamani wanaume tumeombwa huku.
Wanaume niwaombe. Wanaume mpo?
Tupo.
Sisi ndo tunabeba mambo mazito sana, majukumu mazito ya familia.
Masai unaitwa huku.
Niwaombe wanaume popote mlipo tafadhali, chombo hiki hapa. Sawa jamani? Na mimi ni mwanaume mwenzenu, na mimi nitaanza.
Tenda, tenda, tenda muujiza. Tenda, tenda,
Karibuni sana wanaume.
Usiache Mungu mwaka upite bila kutenda muujiza. Tenda, Bwana, tenda muujiza. Tenda leo, tenda muujiza. Usiache Mungu mwaka upite bila kutenda muujiza. Tenda muujiza.
Tenda Bwana.
Tenda muujiza. Usiache Mungu mwaka upite bila kutenda muujiza.
Jamani wanaume wamekuja, wavulana bado?
Bado wavulana. Wavulana hawajaja.
Wanaume ndio tumeishia hapa.
Bado wavulana.
Haya, karibuni sasa wavulana.
Wavulana jamani. Tembea leo Mwokozi, tembea tukuone. Tembea leo Mwokozi, tembea tukuone.
Haya. Namba sasa usitoe.
Tembea leo Mwokozi, tembea tukuone.
Ni wanaume wenzangu.
Tembea leo Mwokozi, tembea tukuone.
Asante. Akina mama mpo? Akina mama bila shaka tayari eh? Akina mama tayari bado? Kwa ajili ya Christina Njereka, si ndivyo eh? Namba sasa niwaite akina mama na sisi tuje hapa tuweze kufanya jambo kwa ajili ya hao. Karibuni sana kina mama. Mzee Aidan, wewe ngoma iendelee. Endelea kupiga ngoma. Ukiwa wa kwanza kusogea kina mama unasababisha na wengine waje. Usisubiri aanze nani. Twende.
Wakikusema wewe ng'ang'ana, wakikucheka wewe ng'ang'ana, ng'ang'ana
Chochote. Hata wanune wewe changia.
Asante sana. Asante sana.
Hata wanune.
Asante sana. Blaza hapo nakuomba tu. Wewe za mimi. Shida ni koti baba, toa koti. Toa koti baba. Jamani, naomba hiki kinachofanyika hapa hatupo kwa ajili ya mashindano, tupo kwa ajili ya kuchangia wenzetu. Amina. Wana Simba mpo?
Tupo.
Sasa nyinyi majamaa mniambie nyinyi mnaanzaje hapa?
Wana Simba.
Nyinyi mniambie mnaanzaje hapa?
Wana Simba.
Okay. Ah, hebu ngoja kwanza. Huku umenani wewe mwenye blaza? Huku. Na kacha umevaa? Anasema huu sawa mgumu ndio mtashinda la kweli kweli. Mkeni. Ah, ngumu ngumu. Ah, naomba msimame hapa. Nyinyi sasa mshike hiki chombo. Naomba niwalete hao mashabiki wa Simba. Tupo kwa ajili ya kuchangia, usione aibu. Tunafanya kwa ajili ya mwenzetu ambaye anaumwa. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba niwakaribishe mashabiki wa Simba popote mlipo. Karibuni sana. Naomba mpite hivi. Tupite hivi.
Hamtamaliza wana Simba. Hey, hamtamaliza wana Simba. Twende sasa. Twende sasa. Wana Simba.
Bado wanakuja, wanakuja, wanakuja.
Wana Simba. Lete mzungu. Lete mzungu amesha.
Karibu brother.
Wana Simba.
Asante. Nashukuru sana. Bado Simba. Sasa kinachonishangaza mnavyoshangilia Yanga mnaniangalia mimi Njombe mji, sijui ni nini mnachokitaka kwangu. Asante sana. Haya brother, karibu anze wewe. Ah, yani sio ngoja kwanza. Naomba hapa msemaji ni mimi na wala sio chombo. Tupo wote hapa hapa. Hela ya Simba wanabeti kwa Yanga. Tuondoke brother. Kama una hela unasema. Unajua kuna wengine hapa namna ya kurudi majumbani mwao.
Sitoi nyekundu.
Sasa
Sitoi nyekundu.
alichobakiwa nacho hapa ni hasira za kurudia nyumbani kwa sababu nauli kaacha hapa. Akishuka pale Upland kinachobaki ni hasira za kuelekea nyumbani kwake. Sasa niombe niwafuate, niombe sasa mashabiki wa Yanga popote mlipo. Hivi kuna mtu yuko hapa anaona hiki tunachofanya ndio tunampotezea muda. Yeye anataka aende huko akaiseme serikali. Naomba tuwe hapa jamani. Amina. Yaani kuna muda tunapata wakati mgumu sana hata kusema. Huenda hiki tunachofanya siku nyingine tukafanya kwa miongoni mwetu ambaye yuko hapa. Sawa jamani? Kwa naomba tuelewe kile tunachofanya. Hatupotezi muda. Wenzetu kule wanaendelea na matangazo, sisi tunaendelea hapa. Haya, niomba niwakaribishe wa mashabiki wa Yanga. Karibu sana.
Sisi ndo Yanga. Jamani. Jamani, jamani sana.
Haya jamani. Asante. Basi Naomba tumalize zoezi la mwisho. Wewe ni unashabikia Yanga na Simba, haya mambo ni ya kupotezeana muda tu. Mpira unachezwa Dar es Salaam unaumia Njomlole. Wewe unaona jambo liko sawa hilo? Hilo jambo liko sawa hilo? Ni jambo ambalo kimsingi haliko sawa.
Wanahesabu hela kwa simu.
Sasa sisi ni wale ambao tumeamua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu tutawakatiri kama mimi. Sisi ni mashabiki wa Yesu. Hatupo kwenye haya mambo ya mipira mpira. Mpira ni haramu. Kwa hiyo niombe mashabiki wenzangu wa Yesu mje. Sasa unaweza kaingiza mkono kwenye laki. Niombe mashabiki wenzangu wa Yesu. Mimi ninaanza hapa, mashabiki wa Yesu karibuni. Wewe umeamua kumshabikia Yesu. Karibuni sana. Niombe pambio.
Wewe ni Mungu wetu.
Kuna anayeteseka?
Na mashabiki wa Yesu tupo.
Wewe ni Mungu wetu. Ni Mungu
Yesu ni bebe, ni bebe leo.
Yesu ni bebe, unibebe leo.
Yesu ni bebe, ni bebe leo.
Yesu ni bebe, unibebe leo.
Kule mbinguni,
Vinalialia vinanda.
kule mbinguni,
Vinalialia vinanda.
kule kwa Baba.
Vinalialia vinanda.
Yesu ni bebe, ni bebe leo.
Yesu ni bebe, unibebe leo.
Yesu ni bebe, ni bebe leo.
Yesu ni bebe, unibebe leo. Vinalialia vinanda.
Kule kwa Baba.
Vinalialia vinanda. Vinalialia vinanda. Vinalialia vinanda. Vinalialia vinanda.
Vinalialia vinanda.
Yesu ni jibu la maisha yetu.
Yesu ni jibu la maisha yetu.
Yesu ni jibu la maisha yako.
Yesu ni jibu la maisha yetu.
Kule mbinguni.
Vinalialia vinanda.
Vinalialia vinanda.
Vinalialia vinanda.
Vinalialia vinanda.
Vinalialia vinanda.
Yesu ni jibu la maisha yako.
Yesu ni jibu la maisha yako.
Yesu ni jibu la maisha yetu.
Yesu ni jibu la maisha yetu.
Kwa sadaka zetu ambazo tumetoa hapa kwa makundi mbalimbali juu ya kufanikisha kampeni ya Tunaishi Nao. Karibu mratibu.
Asanteni sana jamani. Weuli Ni wapongeze kwa uvumilivu ambao tumekuwa nao kwa ajili ya kuhakikisha tunafanikisha jambo hili ambalo tulikuwa tunalifanya mahali hapa kwa ajili ya kuhakikisha wenzetu tunawachangia na wanaenda hospitali.
Weuli.
Amini tu kwamba kwa ule muda ambao tumejitoa basi kipo kitu ambacho ni kikubwa sana tumekifanya. Tulianza kwa kuweka kapu hapa, tukasema kila mmoja pite. Imepatikana shilingi 249,800. Lakini vile vile niliwaleta wanaume 51,900, wanawake mkatoa shilingi 45,100. Mashabiki wa Simba na Yanga kwa pamoja, Simba wametoa mashabiki wa Simba shilingi 24,700. Mashabiki wa Yanga 34,900. Mashabiki wa Yesu 24,950. Naomba niendelee kuwakumbusha neno la Mungu linasema farijianeni ninyi kwa ninyi, hakuna sababu ya kuwacheka wengine. Lakini pia tukaweka Utelewe FC pia wametoa shilingi 20,000. Na wakati nasoma michango mwanzo, Matiganjola ilikuwa ni shilingi 73,000. Mzee wetu Godfrey alikuwa yuko njiani, Godfrey Naftali amefika na kiasi cha shilingi 140,300. Kwa maana hiyo sasa pale Matiganjola imefanya jumla ya shilingi 213,300. Lakini pia baadhi ya wadau, yupo mdau pia Mama Lugenge kutoka Howard aliagiza kwa msema kweli kwa maana Daudi Mng'ong'o shilingi 50,000. Wakati ninasoma mwanzo nilisoma Msete. Hii Msete ilifaa niunganishe na stendi mpya, ndiko ambako huwa wanachangisha. Amina eh? Kwa sababu watu wasiposikia hapa wanaweza wakafikiri michango yao haikufika, ambako wamechangia jumla shilingi 268,000. Sasa naomba sasa nitoe jumla ya michango yetu mpaka hapa ambapo tumeweza kufikia.
Tukiacha mbali mahitaji mbalimbali kama mahindi, nguo na vitu vingine vingi ambavyo vimeletwa. Kwenye upande wa fedha mpaka sasa hivi tumefunga hesabu na shilingi 8,000,000 na shilingi 100. 8,000,000 na shilingi 100. Mungu abarikini wale wote ambao wameshiriki kwa nia ya dhati kwa ajili ya kuhakikisha tunawachangia wahitaji hawa kupitia kampeni yetu ya Tunaishi Nao siku ya leo hapa Njomlole. Asanteni sana.
Tunakushukuru mratibu, naona vigelegele vimekuwa vichache, ingawa shukuru kwa ulichokipata na kisha muombe Mwenyezi Mungu unachokitaka. Kwa hiyo tuna kila haja ya kushukuru kwa sehemu ambayo tumefika. Tunaamini sasa familia hii inaweza ikauona mwanga walau wa kupata matibabu na kurejea kwenye hali zao za kawaida. Sawa sawa. Sasa nitaomba mwanaume mmoja kutoka kijiji cha Njomlole na mwanamke mmoja waje wazungumze kwa niaba ya wananchi wa kijiji cha Njomlole. Wanaume mpo? Namwomba mmoja tu aje azungumze kwa niaba ya wanaume wote wa Njomlole, na wanawake pia naomba mmoja tu aje azungumze. Bahati mbaya mimi siwafahamu, kwa hiyo hakuna haja ya kusema tumsubiri nani. Ni wewe tu ambaye umeona kampeni ya Tunaishi Nao ilivyokuja, ulivyoipokea, tulichofanya, na ukazungumza na watu ambao wanatusikiliza, na kisha na wao wajue kitu gani ambacho wenzetu wana Njomlole mmekipokea. Mwanaume tayari ameshapatikana, mwanamke namwomba mmoja tu, au wote mmetoka Uwemba? Asante sana dada yangu. Wakati huo nitaomba ile familia ya mzee wetu mgeni mwenyewe, Mwageni, kumradhi, utakuja hapa uzungumze, lakini pia na yule dada wa Magoda atakuja kuzungumza. Nimearifiwa pia na watu wa Magoda mpo hapa, mpo ambao mlikuwa mnamuuguza mama yetu Christina wakati yupo Magoda, wapo eh? Basi naomba kabla ya hawa nianze na wao waje wazungumze, na kama kuna chochote ambacho mmekileta basi wana Magoda wasikie kwamba mlikuwa na Christina huko na leo mmekuja kumsapoti kupitia kampeni ya Tunaishi Nao. Wako wapi wa Magoda?
Karibu tusogee. Mwakilishi mmoja. Nenda mwenyewe mama.
Sawa, sisi tunatamani kufahamu, sogea hapa, chochote kutoka kwenu wana Magoda ambako Christina anakaa huko kwa mdogo wake.
Kamwene, asanteni. Sisi ni wawakilishi wachache, majirani tu ambao tulikuwa karibu na Consolata Anjelekela ambako mgonjwa ndiko alikuwa anaishi. Kwa hiyo hivyo tumekuja tu kumsindikiza kama majirani. Tunachoweza kusema tu kwamba tunawashukuru wote wana Magoda na wengine wote mahali popote pale waliohusika katika changizo hili kwa ajili ya kuweza kumsaidia mgonjwa wetu au hawa wagonjwa wetu ambao wanatajwa kwa sasa. Kwa hiyo tunachoweza kusema pia tunawashukuru na Mungu akawajazie na kuwarudishia pale ambapo mmetoa. Asante.
Sawa, sasa naomba ndugu zetu wa Njomlole mje mzungumze hapa. Nianze na wewe mama yangu au dada yangu, zungumze kile ambacho umekiona kimekuja na Uplands FM kupitia kampeni ya Tunaishi Nao, na pengine baada ya hapa uwashukuru pia na wamama wote ambao wameshiriki mpaka tunafanikisha.
Kwa majina naitwa Cecilia Kalinga. Mimi ni mhamiaji kijiji cha Njomlole Mbalano. Awali ya yote naomba tumshukuru Mwenyezi Mungu juu ya hili. Katenda muujiza wa ajabu sana. Katenda muujiza wa ajabu mno juu ya redio hii. Sina cha kusema. Naomba tu niwaulize wana Mbalano wamejifunza nini juu ya hili leo. Bila upendo hakuna maisha. Bila upendo hakuna maisha. Nimeguswa mno juu ya watu hawa. Nina uchungu mno juu ya viumbe hawa, sina tu cha kuwapa, lakini nasema Mwenyezi Mungu awabariki wote walioshiriki. Nikiangalia bango hili limenitia faraja mno. Nikiwaangalia vijana wangu wote wa hii redio, Ningewagusa kila mmoja kwa moyo wao. Angepita yule kijana aliokuwa anachangisha, naomba nikushike tu mkono kijana wangu. Kwa imani. Naomba nikuguse mkono. Mwenyezi Mungu akutie heri. Waongoze wenzio wote. Bila upendo hakuna kitu. Bila upendo hakuna maisha. Nilivyojifunza juu ya redio yenu hii, Mwenyezi Mungu awape baraka zenu, awatunzie akili na ufahamu wenu. Awatunzie yani mboni za macho yenu, mwe mnaona mitaani. Kwenye jamii kuna mambo mengi sana ambayo yamejificha. Kuna neno moja umeongea kijana, mwenyekiti anasema hawa vanu wanarubeta sijui. Kama kiongozi ukikatisha tamaa, hawa wengine wameisha. Kiongozi ukianza kulegalega, mimi nitasema kiongozi wangu mbona amesema. Viongozi wabadilike. Viongozi wote wanahitaji mabadiliko makubwa sana, wajifunze kwa hawa vijana. Bila kujifunza kwa hawa vijana, wagonjwa tunapoteza ndugu zetu kwa sababu ya uzembe wetu. Uzembe ndio unaotufanya tunapoteza ndugu zetu wengi sana. Kuna mwimbaji alimba, vifo vingi hutokea kwa kukosa msaada. Hawa wenda walikuwa walipata msaada muda mrefu, wenda wasingekuwa wamefikia hatua hiyo. Hawa katika kutembea tembea kwao ndio wakafikia hatua wakawakuta hawa watu. Naomba endeleeni na mioyo hiyo. Mwenyezi Mungu atawabariki kuliko mnavyofikiria. Hiki mlichokipata leo hiki, so nyinyi ni Mungu wenu alitembea pamoja na nyinyi, aliguswa na nyinyi kiasi gani? Aliona mna uchungu kiasi gani? Na ndio maana akafika akawaunga mkono. Mahindi debe 30 kumpa binadamu leo mtu anashindwa kukupa unga kidogo ule. Ana uchungu anasema ah, jimpele yuyo yuyo. Tubadilike. Binadamu tunahitaji mabadiliko jamani. Tunahitaji upendo. Upendo aliotuonyesha hawa watoto. Mimi binafsi sina kusema, kila la heri. Amina.
Kwa majina naitwa Paulo Geoffrey Mgeni, ni msikilizaji wa kipindi cha Tunaishi Nao katika redio Uplands. Kiukweli redio hii nafikiri inaleta ubora na inasaidia watu wote wasikilize na watu wote wafikirie kuchangia, iwaume kutoka moyoni, iwaume iwafikie kwamba kama leo linanikuta mimi, leo limemkuta kwa mwenzetu, tunamsaidia leo, lakini siku nyingine inamfika mwingine. Naomba tujitoe kwa moyo. Naomba wananjomlole leo iwe fundisho kwa wenzetu ambao watapatwa na tatizo, ambao wataguswa, watoe kwa moyo. Mimi yangu ndo hayo, asante.
Tunawashukuru sana ndugu zetu kwa maneno yenu mazuri, na tunafanya hivi. Sisi tumeongea sana, tumeongea na watu wetu huko, wametupa michango. Tulikuwa tunatamani tusikie na Njomlole mmepokeaje michango yetu. Jamani, si tumeona wanavyozungumza eh? Bila shaka dawa imeingia. Sasa tunategemea tutaungana wote kwenda kuwaponya wengine, kwa sababu ndio kwanza tupo kwenye mhitaji wa sita, manake tumefika nusu ya kampeni, bado tuna watu wengine sita mpaka tumalize wahitaji 12 kwa msimu huu. Naomba sasa mume wa Christina, mzee wetu Mwageni, pamoja na yule dada ambaye alimchukua akawa anaishi naye Magoda, waje watoe neno la shukurani. Nafanya hivi kwa sababu wahitaji wetu wako darasani. Sio rahisi kundi lote hili tukaenda kuwaona. Sawa sawa. Na hawa ni familia. Wale ambao wanatusikiliza watasikia sauti zao, na tutaenda kuzungumza na mama Christina naye aseme neno lake juu ya kampeni. Sawa sawa. Na wale ambao tulitamani kwenda tuombee sadaka zetu ambazo tunazipeleka kwa Christina pamoja na mwanaye, tukiwaombea hata tusipowaona. Kuna watu leo wametoa michango na hapa hawapo, ila wanaamini kwamba Mungu anaweza akafanya kitu kwa familia hii. Karibu sana mzee Mageni.
Ni wakamwene Mazengo. Jamani, mimi natoa shukrani zangu za dhati kwa yote ambayo mmeyakamilisha. Mungu awabariki.
Kingine ninachotaka niongee, jamani, tuwe na moyo wa kujituma. Leo kwangu, kesho kwako. Naona nisiongee mengi, niwashukuru sana. Mungu awabariki.
Karibu dada.
Kamwene, poleni na majukumu. Nawashukuru sana wote walionisaidia tukio hili, maana hili tukio lilifika mwishoni, lilikuwa ni zito kwetu, tulikuwa hatuna namna yoyote. Tunawashukuru wote waliotuchangia, hata wakufika, hata wasiochanga wamefika, nadhani kupitia hili watakuwa wamejifunza. Nawashukuru waliofika, ambao hawajafika nadhani watasikia kwamba Njomlole kulikuwa kuna tukio limefanyika. Nawashukuru ni wote waliotoa michango na ambao hawajatoa wote nawashukuru pia. Nashukuru pia kwa kigango kijumuiya ya Magoda. Mgonjwa wangu alikuwa hajabatizwa, tumeshirikiana nao wote pamoja, wamebatiza mgonjwa mpaka sasa hivi anapokea sakramenti ya kitubio. Nawashukuru wote. Padre namshukuru, mwenyekiti wa jumuiya nawashukuru, na watu wote waliokuwa wameambatana na sisi kutusaidia kwenye tukio hili. Nawashukuru sana, Mungu awabariki.
Tunashukuru sana familia. Na hii ndio nyakati ngumu kuliko zote. Yaani tunaweza tukawa tulifika hapa kwa furaha sana, lakini tunakoelekea kwenye mafanikio, mafanikio yetu ndio haya. Yaani hawa hisia wanazoweka ndio hisia za yule ambaye alitakiwa kutoa mchango. Ndio hisia za yule ambaye anasema tunakula pesa. Sawa sawa. Kwa hiyo wenzetu wanavyotupokea hivi inatupa shule sana. Sasa muda huu naomba nikuinue mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Njomlole, na wewe utazungumza machache kwa niaba ya kijiji chako, na kisha utamuinua mtumishi wa Mungu atatuhitimishia kwa hapa, lakini matangazo yetu tutaenda kuhitimisha pale ndani na tutaongozana na watumishi kwenda kuzungumza na Christina. Kwa hiyo kwa sababu nimesema tuko live, wale ambao mnatamani kusikia Christina anasema nini, basi mnaweza mkafungulia redio zenu saa hii wakati tutaenda kuzungumza naye pale zaidi. Baadaye pia kwenye kipindi cha mapito yangu saa 4 mpaka saa 6 kutakuwa kuna marudio ya kile ambacho kimefanyika hapa. Sawa sawa.
Ningewapa wote wasitamani kuwe na furaha isiyo na likizo, labda wenye matatizo singekwepo kwenye hii dunia, lakini leo wajane walemavu wamejaa, tunaishi nao. Kuna yatima wazee walokosa ndugu zao, tunaishi nao. Usijisahau, wachangie wasiojiweza, usijisahau, tunaishi nao. Usijisahau, wachangie watoto yatima, usijisahau, tunaishi nao. Usijisahau, wachangie wajane, usijisahau, tunaishi nao. Usijisahau, wachangie wazee, usijisahau. Tena chagui mchango chochote, chakula, mavazi, vyovyote, usiruhusu mwenzako aokote unavyotupa jalalani.